Tumetoka Nairobi jana, Nairobi imesema ni one. Leo tumeingia Pwani, Taita Taveta, ninyi ndio wa pwani wa kwanza sisi kusemezana nanyi. Kenya nzima imetutuma hapa Voi tuulize watu wa Taita Taveta, munasemaje? Munasemaje? Ruto, Zakayo, Kasongo, mumeungana na Wakenya wengine? Sisi twasema yeye aende, sababu tangu huyu jamaa anaitwa Zakayo aingie na mambo yake ya bottom up, ushuru umetoka bottom umeenda wapi? Up. Tangu aingie mambo ya uongo, alikuja Taita Taveta akadanganya ati atamaliza shida ya maji Taita Taveta mzima tu, Mzima Springs tu, alisema mwaka jana ataunganisha. Hadi sasa mmepata maji hapa kweli? Alisema eti hii kaunti ya Taita Taveta karibu nusu iko kwa ile game park, na alisema 40% atawarudishia. Jamani, alisema watoto wa Taita Taveta wakiandikisha KWS mtapewa 40%. Mmepata? Si ni uongo tupu? Hivyo ndio sababu tumesema Ruto na uongo wake aende asiende. Ufisadi pia umetoka bottom umeenda wapi? Up. Ameuza kila kitu. Sasa macho yake yako pwani hapa. Hapa kwenu peke yake ndio muna ekari milioni 1. Hakuna Kenya unaweza pata 1 million acres. Hapa Galana Kulalu 1 million acres zenu ziko zinaenda. Bandari hii ya Mombasa, ako analenga macho kule, bandari ya Mombasa inaenda, hata ile port ya Lamu inaenda. Watu wa pwani, msipoungana na Wakenya wengine tutoe Kasongo, there will be no country left. Haki ya Mungu. Mko tayari utembee pamoja? Tupeleke ufisadi nyumbani, tupeleke mkabila nyumbani, tupeleke muongo nyumbani. Hebu nione mikono mnaosema twende pamoja. Asante, Mungu awabariki.
Basi mambo ndio haya, mtamsikiliza ndugu Richard Onyonka, seneta ambaye anafichua mambo mengi, na pia anamwakilisha ndugu yetu, timu ni kubwa, Fred Matiang'i ambaye unajua Kisii wote wamesema. Na wacha niwaambieni, wakilala kila kuchao wakidhania, wakiomba kwamba kundi hili inaweza kupasuka, haitawezekana ng'o. Tutakaa pamoja mpaka wajamaa waende nyumbani. Senator Onyonka.